AM Online TV.
Katika dunia hii ukipata kiongozi ambaye utamchagua kwa mawadda na rahma na mahaba yote, halafu akaenda akarudi, akaja akasikiliza changamoto zako, akisha kuzisikiliza akazifanyia kazi kwa namna yoyote, akafanikisha na jambo likaonekanwa limefanikishwa, kuna mambo mnatakiwa lazima muyafanye kama wananchi. La kwanza, mnatakiwa mshukuru Mungu kwa kukupeni kiongozi, au tunasema kwa kukupeni imamu la adil, kwa kukupeni kiongozi muadilifu. Lakini pili, mnatakiwa mumshukuru huyo kiongozi kwa jambo kubwa alilolifanya. Sisi ilishatosha, mshatuchagua, tuendelee na pirika zetu. Si basi tutakutana 2025. Mkitupa tena basi, msipotupa basi. Lakini tukasema hapana, mmetuchagua kwa imani, mmetuchagua mkiwa mna imani kwamba tutakwenda, tutarudi, tutawasikilizeni changamoto zenu na tutazitatua. Kwa hiyo kwa kuwa mmetuchagua na sisi tumerudi, tumekuja kusikiliza changamoto na tumeitatua. Leo kijiji hichi kilikuwa kina changamoto ya masjidi. Mimi nakuja mara ya mwisho tulikuwa tumezingishia mabati hapa. Nadhani mnakumbuka wengi wenu mliokuwepo hapa. Tumekuja, ilikuwa madrasa ni hii, ilikuwa masjidi ni hii. Tukaja tukaanza kupiga pauro hapo kwa ajili ya kusimamisha madrasa. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kajalia madrasa imesimama, walimu wapo, mambo yanakwenda. Lakini msikiti huu ilikuwa ikifika wakati tunaambia haya watoto, tieni udhu, maji hajulikani yanapatikana wapi, tuje hapa tuswali kwenye mabati. Mimi nilikuja hapa. Lakini leo tuna msikiti mzuri, msikiti ambao kwa kijiji hichi umekuwa ni msikiti mzuri wenye hadhi, na ni msikiti ambao una sababu zote sasa za kuwa huu sasa uwe msikiti. Kwanza wahimizeni watoto wenu wajue mama tatu. La kwanza wahimizeni wamjue Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu wakimjua Mtume wataijua sunna ya Mtume, wataijua auladi nabii, mazazi ya Mtume, watajua hadithi za Mtume, watajua kila kitu ambacho Mtume alikuja nacho, na watajua kila kitu ambacho Mtume alikikataza. Wama atahum rasulu fahudhu wama atahum anhu fantahu. Alichokuleteeni mtume wenu kifanyeni, na alichokukatazeni kiacheni, kiacheni, kiacheni. Kwa hiyo tukimpenda mtume tutajua mtume alikuja na nini. Tumswalieni bwana mtume. Lakini cha pili, hadithi ikasisitiza baada ya kuwajua kuwafundisha tu mtume, basi wafundisheni familia ya mtume na watu wake. Tujue mtume, wazee wake, watoto wake, familia yake, maswahaba zake, alifanya nini, tujue ahlu. Lakini cha tatu, hadithi ikasisitiza wafundisheni watoto wenu tilawatul Quran, waisome, waihifadhi, waifahamu Qur'an. Na ndiyo maana na sisi tulipokuja hapa tukaambiwa watoto wetu wanapata shida, tukasema haiwezekani, tukatafuta mfadhili, tukajengewa madrasa, tukatafuta mfadhili, tukajengewa masjidi. Lengo na madhumuni watoto hawa waisome Qurani, Qurani ambayo ndiyo kitabu, ndiyo muongozo wetu. Lakini kilichokutuleta hapa kidini, tunasema tumekuja kuja kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kisiasa tunasema tumekuja kutekeleza ilani ya chama chetu, Chama chetu cha Mapinduzi. Hii ni jumla utekelezaji wetu. Hata tukiulizwa leo mmefanya nini kijiji fulani, tutasema kijiji fulani tumefanya 1, 2, 3, na nyie ni mashahidi. Siku tukija tena mtukumbuke kwa haya tuliyoyafanya. Msije mkasema huyo mbunge hatumjui hata sura yake, huyo mwakilishi ndo kabisa nakaa hapo, lakini hapa hatujamuona. Msije mkasema hayo, semeni mheshimiwa mbunge tumemuona, kaja kabla ya hapo, akaja wakati na akaja baada, tumemuona na wametusaidia. Tulichokifanya hapa ni zaidi ya kutoa mipira uwanjani, kama mtatafakari. Tulichokifanya hapa ni zaidi ya kuja tukafanya mkutano wa hadhara.
Tulichokifanya hapa ni zaidi ya kuja kutoa vipolo vya mchele tukawapeni. Tulichokifanya hapa ni jambo la kheri, jambo la imani, jambo ambalo litadumu maisha na maisha. Watakuja kusema watoto hawa msikiti ule walikuja kutujengea mheshimiwa mbunge na mwakilishi, baada ya kupata wafadhili wakaja wakatujengea. Na hiyo ndo kazi yetu. Sasa hivi kazi yetu ni kuhudumia watu. Kwa hiyo miongoni mtakaowafundisha watoto hawa, muwafundishe kwamba tuna viongozi wetu na wanatakiwa waombewe dua, waombewe kheri, wapate nguvu na wasa wa kuendelea kutuhudumia na kutekeleza kile ambacho kipo ndani ya uwezo wao. Kumekuwa na utamaduni wa baadhi ya wazee wanawafungia watoto ndani. Baba yake hakusoma, mama yake hakusoma, yeye anakwenda kufanya nini? Sio wakati huu. Baba yake hakusoma wakati ule, wilaya kati nzima kuna skuli moja tu. Baba yake hakusoma wakati huu, hakuna gari hata ya kwenda, hakuna chochote, shida tupu. Lakini yeye ana kila sababu ya kuwa sasa asome, kwa sababu kila shehia, kila pahala sasa hivi kuna skuli. Leo ukikata barabara tu skuli ya Mgeni Haji hiyo hapo. Leo ukisema ukate hivi skuli ya Kiboje hiyo hapo. Ukisema uchome hapa skuli ya Uzini hiyo hapo. Manake serikali yetu, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, serikali ya Dr. Mwinyi wametujengea madarasa ya kutosha. Madarasa hayo hapo unayoyaona ameyajenga Mama Samia Suluhu Hassan. Madarasa unayoona Kiboje pale amejenga Dr. Mwinyi, amejenga mbunge, amejenga mwakilishi. Uzini hapo kuna madarasa amejenga Dr. Mwinyi. Viongozi wetu wametutekea huduma karibu na sisi. Leo ukipita hapa ukichoma hapo kuna hospitali ya Kiboje. Ukija hapa kuna hospitali ya Uzini. Ukenda hapo kuna hospitali ya Kidimni. Unakuta shehia moja hii tayari ina hospitali tatu, au shehia moja au mbili, kila shehia ina hospitali yake. Kazi kubwa walioifanya viongozi wetu Mama Samia Suluhu Hassan na Dr. Mwinyi, wanafanya kazi kubwa ya kuwasogezea maendeleo karibu wananchi. Leo Mama Samia anatoa ajira kwa vijana, wanaajiriwa. Ingawaje hatuwezi kupata sote ajira hizo, lakini vijana wetu wanaajiriwa. Dr. Mwinyi anatoa ajira, wanaajiriwa. Kazi kubwa anayoifanya Dr. Mwinyi, kazi kubwa anayofanya Mama Samia, kazi kubwa tunayofanya viongozi, mbunge, mwakilishi na madiwani. Leo barabara hii ilikuwa haipitiki. Dr. Mwinyi ametujengea barabara hiyo, imetoka huku imekwenda. Ukitoka tu hivi unapita kwenye mgongo wa ngisi. Kazi kubwa Dr. Mwinyi amefanya. Ingelikuwa tuko kwenye mkutano wa hadhara ningesema piga makofi kwa Dr. Mwinyi, ila tuko msikitini. Leo tumejengewa tenki kubwa ya maji ile pale, ina ujazo wa lita milioni 1. Wananchi wa maeneo haya wanaenda kunufaika na mradi ule utakapokamilika rasmi. Ingawaje kuna baadhi ya maeneo wameshaanza kunufaika nao. Kazi ile ameifanya Dr. Mwinyi na Mama Samia. Sasa nini wajibu wetu wazee? Naomba niwaombe. Naomba niwaombe kuanzia leo, kila tukimaliza swala zetu za faradhi, hata swala yako ya sunna ukiswali, waombee dua viongozi wetu, Mama Samia Suluhu Hassan, Dr. Mwinyi, wabunge, wawakilishi. Allah wajalie kheri, awafanyie wepesi katika kutekeleza majukumu yetu. Hilo ndo tunaloliomba kwenu. Sisi tutafanya kila mnachokitaka. Tunachokitaka kwenu, mtuombee dua. Mtuombee dua, kwa sababu mnajua nafasi zetu hizi zina mitihani. Tunakuwa kama vile mtu aliyevaa kanzu nyeupe alafu ina kidoto cheusi. Weupe hauonekani, kile kidoto cheusi ndo kinachoonekana haraka. Kwa mtuombee dua, mtuombee kheri, mtuombee kila kitu cha kheri, mtuombee kwa Mungu. Hiyo ndo kazi tunayokuombeni, tuwaombee dua viongozi wetu. Na wao tunawaona kila siku wanapita kwenye misikiti. Mama Samia Suluhu Hassan akipata nafasi anapita kwenye msikiti wa Juma, anasema maneno mazuri, anawaambia wananchi, shikamaneni, kuweni kitu kimoja, himizeni umoja, amani, utulivu, upendo miongoni mwenu. Lakini Dr. Mwinyi naye kila Juma mnamuona, sio kwa maana kwamba hana msikiti mmoja wa kuswali, lakini anapita Pemba, Unguja, Bara, kote huko anapita, kusini, kaskazi, anawaambia wananchi, wahtasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, na shikamaneni, kamataneni katika kamba Mwenyezi Mungu na wala msifarikiane. Kazi mulio nayo ama kazi tulio nayo ni kuwaombea viongozi wetu kheri, baraka, wepesi na kila kitu katika utekelezaji wa majukumu yao.
AM Online TV.